Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, mtazamaji wa RTV Tanzania, hapa niko na miongoni mwa vijana ambao nimesema leo tunaenda kupiga nao story, kuwapa challenge kidogo, lakini pia kupata maoni yao. E bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko vyema.
E bwana, mimi nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, ilani ni nini kwanza ilani?
Ilani ni sera ambayo inajumuisha miongozo na maelekezo na kama maelekezo, miongozo juu ya mpango fulani wa kimkakati wa taasisi, iwe chama au iwe kitu chochote ambacho kina lengo la kutaka kufanyia kazi kwa ajili ya sehemu fulani. Kwa kunakuwa na miongozo ya sera na kimkakati juu ya watu fulani ambao wanafanyiwa kazi na taasisi husika.
Yes, bwana, kwenye huu ni mwaka wa uchaguzi na nimekuuliza ilani kwa sababu kuna jambo nataka kulifahamu kutoka kwako. Kumekuwa na mada tofauti tofauti hasa ambazo zinalenga kwenye uchukuaji wa fomu kwenye kugombea nafasi za ubunge. Tumeona wamejitokeza watu mbalimbali hususan wasanii kugombea, wasanii na baadhi ya watu maarufu. Kwa upande wako una maoni gani juu ya uchukuaji wa fomu kutoka kwa wasanii mbalimbali lakini sambamba na watu maarufu?
Kwa upande wangu nikiangalia mchezo mzima huu ambao unaonekana kwa hivi sasa, naona siasa ya Tanzania kidogo imejijengea kitabia kake. Kwa maana siasa tunasema ni room for all people to engage with. Ni ule uwanda ambao unaruhusu kila mtu kujihusisha nao. Lakini ukija kuangalia kwa falsafa, kwa maana hiyo ya siasa na kwa muktadha mzima wa hii siasa ya Tanzania, hawa wasanii ambao wanahusika kwenye kuchukua hizi fomu kwenye chama tawala na kwenye vyama vingine kutaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwangu mimi ninavyoona, I say siasa Tanzania haipo kumaanisha kwamba siasa ni kwa watu wote, kwa maana hawa wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi na sio kwa maslahi ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo naona ni ipo kama kujiongezea trending za kimtandao na ipo kwa maslahi yao zaidi ya kwenye biashara zao na kwenye umaarufu wao wa followers na mambo mengine ya kutafuta kiki, lakini ufasaha na ufanisi wa ile maana halisi ya siasa kwamba kila mtu ahusike, mimi kwangu mimi sijaiona kwa hapa Tanzania. Lakini kwa nchi nyingine tunaona kuna wasanii kama Kenya, kuna Jaguar, kuna muda alihusika katika siasa. Tumeona Tanzania hapa Professor J. Kwa hiyo sio kwamba kila msanii anaweza akachukua fomu na kutaka kugombea ubunge au kutaka kupoa ile hadhi na nafasi na kuaminika kwa chama chake, mradi kuwa mbunge au kuwa diwani au kuwa nafasi yote. Lakini kwa hawa sasa hivi kama kina Mwijaku, sijui akina huyu, naona nimeona Shafi Brand ataka udiwani, nimeona watu wengi tu, wasanii wengi kama hawa wasanii wa sasa hivi naona kama Mwijaku, Babalevo, wote hao wameenda kuomba nafasi, wametia nia kwenye chama chao, chama cha CCM, kwa ajili ya kutaka nafasi ya kugombania ubunge kwenye majimbo yao. Mimi nikiangalia kariba yao naona kabisa hawafai, lakini kwa kuwa siasa inaruhusu acha, lakini siamini kama watapewa nafasi, angalau kikatiba wana deserve, kwa sababu katiba ni maelekezo na sheria zilizotungwa kuongoza nchi. Lakini kwa upande wangu na kwa muktadha mzima wa maslahi mapana ya wananchi, sijaona bado kama wale watu wana nafasi ya kutaka kugombania nafasi za ubunge katika majimbo yao. Hao ni kama mfano, lakini wapo wengi. Wengine wapo watu wameenda kuomba kwenye nafasi za udiwani, wapo, lakini ukiangalia tabia mtu anaangalia umaarufu wake. Kama mfano Godlove, Chief Godlove, nimemsikia anasema kwamba anaenda kugombea, kutia nia kwenye chama chake kwa ajili ya kutaka ubunge wa kule kwa Mbeya vijijini. Mtu kama Godlove ndio ni mtu tajiri, ana influence mtandaoni, lakini unajue maana ubunge sio tu kwamba eti katiba imekuruhusu. Ubunge una matakwa yake, maana halisi ya mwakilishi wa mwananchi ina maana pana. Kwa maana je, wewe una uadilifu? Sisi hatuangalii pesa yako, hatuangalii umaarufu wako, tunaangalia je, una uadilifu, una uwajibikaji wa kuwajibika kwenye masuala ya kusimamia maslahi ya wananchi. Je, una heshima, una upendo? Ambao vitu hivyo vyote tukiviangalia kwa watu maarufu, kuna baadhi ya matukio yao yameshadhihirisha na yameshajionyesha kwamba wao ni watu aina gani. Kama Godlove, mtu ana posti mtandaoni anasema kwamba maskini wote ni hawana akili. Yaani wewe kwa maskini ni kama vile kujitakia sijui ni mpumbavu, anaita mbwa.
Sasa hivi mtu huyo anaita maskini mbwa, je, kwenye jimbo analoenda kutiania, je, hakuna maskini? Kwa hiyo unaona kabisa sio huyo tu, sio tu huyo Chief Godlove, yupo Mwijaku. Unaona kuna vitu mtu anavitoa kwenye public kupitia zile social media account zao. I say, unasema huyu mtu kweli akipewa uongozi na kwa tabia hii kweli anaweza akauvaa ule uhusika wa uongozi kujali maslahi ya wananchi sasa hawa wa hali ya chini. Binafsi naona siasa Tanzania ni ya maigizo kwa hawa watu maarufu. Naona wanakosea sana na hawadeserve kwa asilimia kubwa.
Sawa, nimekusikia umezungumza vingi sana na miongoni mwa vitu umetaja baadhi ya watu, lakini huoni kama kumekuwa na maendeleo? Maana vijana sasa wanajitokeza kuonyesha kwamba nao wanataka kuongoza.
Siwezi nikasema kwamba ni maendeleo, bali naona ni kama kasumba, kwa sababu zamani siasa ilionekana kuwa ni kazi ya watu wako very professional, watu ambao kweli unaona mtu anagombea ubunge hata kama atakuwa na mapungufu, lakini unaona kabisa mtu ana deserve. Ila sasa hivi siasa imeonekana kama sehemu ya kujipatia kipato. Kwa hiyo huwezi ukasema ni maendeleo kwamba kuona mpaka wasanii na watu wengine hawa maarufu hawa socialiters kibao mitandaoni kujihusisha kwenye siasa. Siwezi nikasema kama ni maendeleo ya siasa, bali naona ni kama upepo mpya kwa watu wameona kama ni gap la kuingia na kutaka kupata faida binafsi zaidi kuliko kwa maslahi mapana ya wananchi wao ambao wanaenda kutaka kupata ubunge au kupata udiwani au nafasi nyingine zote za kisiasa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni maendeleo, bali ni kama ni tishio au ni kama kirusi kipi ambacho kimeingia ndani ya siasa ya Tanzania. Kwa maana sasa hivi siasa imeonekana ni sio kitu cha userious. Haiwezekani mtu kama Baba Levo, mtu kaishia darasa la 7, mtu anaulizwa nini maana ya muswada. Yaani mtu ambaye anaenda kutia nia ya ubunge anaulizwa nini maana ya muswada, mtu anakwambia muswada bwana, achana nalo. Yaani mtu ajui. Mtu ataka siasa anaulizwa tu swala la uraia, miili mitatu ya dola ya serikali ni ipi? Mtu anajing'ata. Kwa hiyo imeonekana kama ni njia ya kutaka watu kujinufaisha sasa kimaisha na kupata umaarufu. Tunajua ubunge kweli una hela ya mtu akiwa mbunge kuna posho. Kwa watu wanaangalia hivyo, watu waangalie maslahi tena ya kusimamia kuwakilisha wananchi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba siasa eti hii kitu naona sasa hivi wasanii kuhusika kwamba eti ni maendeleo. Haya sio maendeleo, hiki ni kirusi, na kirusi hichi kinatakiwa kitokomezwe na wajumbe wa kwenye vyama vyao wa wakati. Wasiangalie umaarufu, angalie uadilifu. Wasomi wako, watu wenye uchungu na nchi wako tena wengi sana. Kwa hiyo haya sio maendeleo, mwandishi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.